Donald Trump anasema kufungua mlango bahari wa Hormuz kwa siku unahitaji dola za Kimarekani bilioni 2. Na mwanzo mlango huu ulikuwa uko wazi tu na watu walikuwa wanapita tu. Sasa kinachosababisha ziwe ni dola milioni 2, I mean bilioni 2 kwa no milioni 2, dola milioni 2 kufungua kwa siku, kufungua huu mlango ilikuwa free. Lakini leo kinachosababisha hizo pesa zote ziweze kulipwa kwa ajili tu ya kufungua mlango bahari wa Hormuz ni nini? Hafikirii kuhusiana na vitendo vyake kwenda kuanzisha vita ambavyo vita hivi kifupi vimewashinda. Yani ndio maana yake. Yani kifupi vita hivi vimemshinda Marekani. Na ndio maana unaona alikuwa anataka, kama nimekuwa nikikwambia siku zote hapa, kuwa operesheni ambayo ilikusudiwa iweze kumalizika kijeshi, operesheni hii anataka imalizike kidiplomasia, jambo ambalo Irani wamekataa. Na wakati huu umeonekana ni wakati ambapo Irani sasa tunaambiwa kwa taarifa kuwa wamekuwa na makombora ya kisasa zaidi, wamekuwa na drones za kisasa zaidi, lakini pia wamekuwa na zile fast boat zile, nafikiri niliongea juzi hapa na watu wengine wakaanza kusema wao unatudanganya. Okay, sijajua ni kwa nini binadamu hawataki kuelewa. Okay, najua kila mtu ana upande. Kuna mwingine umwambii chochote kuhusu Marekani, kuna mtu umwambii chochote kuhusu Israeli na kuna mtu umwambii chochote kuhusu Iran, lakini mimi ninachambua upande wa vita namna ulivyo. Na mtu mmoja alisema kuwa wewe mbona ni kama unaegemea, wewe unaegemea upande mmoja. Maana sasa balance story. Sasa ndio nimekuja kubalance story kwa sababu vyombo vya magharibi kwani vinaongea uwezo wa Iran. Naomba tu hapo tuwe wawazi. Vyombo vya magharibi vikiongea kuhusu vita vinavyoendelea, wanaongea kuhusu maendeleo ya Iran, amefanya hivi, si wanaongea tu kuhusiana na Israeli, amelipua hapa, Marekani amepiga hapa, ndicho wanachokiongea, sio tofauti na kwa hiyo tunakuja hapa kubalance story ili uweze kujua upande wa pili na kwenyewe nini kinaendelea, kwa sababu hizi za upande wa Marekani unazipata ziko nyingi tu kwenye vyombo vya habari vya magharibi. Kwa hiyo ndio maana iko hivyo. Sasa kilichonileta hapa leo sio hicho, kwa nataka tu nikutazamishe kuwa operation ambayo ilikusudiwa imalizike kijeshi, lakini leo hii basi Marekani anaomba diplomasia. Kwa hiyo Irani wamesema hivi, kama Marekani akiendelea, maana hii wameita ni maritime banditry, yani kwa maana kuwa ni uhalifu ama uharamia wa meli, maana hiki Marekani anachokifanya, kwa sababu kuna swala la kuendelea kuzuia meli kwenye bandari za Iran, lakini pia ukumbuke Iran walikuwa wametega mabomu ya kwenye maji ili meli yoyote ambayo haitataka kulipa, maana si watataka kupita, sio pale ambapo Irani wameweka kuwa hapa lazima upite kwenye hii gate pass ili uweze kulipia, lakini kwa sababu hawatapita hapo, watapita kwingine. Kwa Irani wakawa wametega mabomu ya majini, na Marekani nakumbuka anasema kuwa anaenda kutegua yale mabomu, na kigezo anachokiongea anasema anaenda kutegua kwa sababu Irani wenyewe wameyatega, hawajui yako wapi hayo mabomu. Sasa unakaa unajiuliza, kweli mtu atategaje mabomu alafu asijue mabomu aliyoyatega yako kwa engo gani? Kwa hiyo unataka kuniambia hana tracking device ya kutrack yale mabomu aliyoyatega? Kwa hicho kitu sasa Irani, upande wa Irani wamesema hicho kwenda kutegua hayo mabomu na pia kuendelea kuzuia meli kwenye bandari za Irani, basi watakachokifanya watalipua. Ndicho Irani walichokiongea, na wamesema hapa sasa kitakachoongea ni makombora tu ndio yatakayoongea. Umeona hii crisis ya mafuta duniani, nafikiri ni nani ameianzisha? Na mtu mimi nikiona nailaumu Irani kwa kufunga mlango bahari wa Hormuz, huyu mtu mimi nitamshangaa. Ndio maana mwanzo nikaanza kwa kusema je, aliye pale hiyo bahari Hormuz, mlango wa bahari Hormuz, mafuta yalikuwa yanapita free tu kwa siku, meli mpaka 150, 160 zilikuwa zinapita, lakini leo hii meli 10 mpaka 15 ndizo zinazopita, na zenyewe kwa kibali maalum. Ukienda hapa mbele, Marekani naye amezuia. Sasa kuanzisha vita visivyokuwa na maana. Donald Trump anakuja anatuambia kuwa sisi Marekani hatuna shida na mafuta.
Mafuta tunayo mengi tena kuliko kawaida, na tunayo, ni ukweli wanayo, na ndio maana walijua hiki wanachoenda kukifanya. Ndio maana ikabidi wafanye ya kwao pale Venezuela, kwa sababu walijua wanachoenda kukitengeneza ni kitu gani au wanachoenda kukifanya ni nini. Kwa ili wawe na shehena ya mafuta kwanza ya Venezuela kuhakikisha usalama wa mafuta ya Marekani, alafu huku dunia nyinyi mtajua wenyewe. Ndio maana Donald Trump leo hii anatuambia, anasema dunia inabidi muvumilie kidogo. Yani kuweni wavumilivu, yani tuwe wavumilivu kwa ujinga. Maana unajua kuna vitu vikitokea okay, unasema okay, hii imetokea, lakini ni mtu, maamuzi ya mtu mmoja yanaigharimu dunia nzima, alafu bado anatuambia tuendelee kuvumilia kivipi? Yani tuendelee kuvumilia kivipi? Okay, iliwahi kutokea mwaka wa 1900, ilikuwa ni maana imewahi kutokea mara tatu katika historia, hii inakuwa ni ya nne. Ilikuwa mwaka 1980 na 1989. No, sorry. Ilikuwa 1973 ilipotokea crisis ya mafuta na duniani. Kumbuka kipindi kile ambapo mataifa kama matano hivi ya Kiarabu yalijikusanya kwenda kupigana na Israeli, yakapigwa vibaya mno ya mataifa. Alafu baadaye wakaja wakasema hapana, sio Israeli tuliyepigana naye, alikuwa ni Marekani pamoja na NATO. Kwa hiyo ikabidi waweke vikwazo. Tena hii Saudi Arabia wakaweka vikwazo kipindi kile cha King Faisal, wakaweka vikwazo kwa mafuta yasiende Marekani wala huku kwenye mataifa ya Ulaya. Dunia ikapitia wakati mgumu sana na bei ikawa mara nne ya mafuta. Na baadaye pale sasa ndo nakumbuka walianzisha mfumo unaitwa petrodollar system. Mfumo wa petrodollar kwa maana kuwa ukitaka mafuta lazima, lakini ilikuwa ni baada ya kuuawa kwa King Faisal, na kwamba kama ukitaka mafuta ni lazima upate kwa dola. Kwa hiyo ilikuwa iko hivyo, lakini ni kitu ambacho kilishafanyiwa tayari kuanzia mwaka 1945 kwa Marekani na Saudi Arabia, wakati huyo King Faisal watauziana mafuta. Kwa hiyo inakuja mpaka 73 ikabidi aweke vikwazo kwa sasa, kwa nini mnafanya hivyo? Okay, tunakumbuka Henry Kissinger aliyekuwa ni US Secretary of State akatishia kuwa tutakuja kulipua hivyo visima. Ambia njoni mlipue kwa sababu tunaamini nyinyi ndio mnahitaji mafuta zaidi kuliko sisi. Sisi ni rahisi kurudi kuishi maisha ambayo babu zetu waliishi huko jangwani kwa kula maziwa na tende. Sisi ni rahisi kurudi kwa sasa, nyinyi ndio mnahitaji. Kwa hiyo ikabidi sasa pale. Ikaja tena crisis ya mwaka 89 nadhani ilikuwa. Alafu baadaye ilikuja hii sasa ya juzi hapa wakati wa vita vya Urusi na Ukraine. Nafikiri mnakumbuka, kwa sababu mafuta hayakuwa bei ambayo tunanunua kabla hayajapanda hiyo wakati wa hivi vita vya Irani na Marekani. Hii tu kwenye Urusi na Ukraine, mnakumbuka mafuta yalipanda kwa sababu Urusi walimwekea vikwazo mataifa ya Ulaya wakamtoa huko OPEC. Kwa hiyo mafuta yakapanda bei. Haya, sasa hivi tena mafuta tena yamepanda bei. Donald Trump anaiambia dunia kuweni wavumilivu kidogo, kwa sababu kuna tatizo tunalishughulikia. Iran amekuwa ni tatizo lini? Iran amefanya nini? Na Donald Trump juzi anaongea anasema watu wanaosema kuwa Israeli ndo amenivuta mimi kwenye mgogoro wanakosea. Ni mimi niliona kutokana na kile ambacho hawa Hamas walichokifanya tarehe 7 mwezi wa 10 ndicho kilichonipelekea mimi kwenda hapo Irani kwa ajili ya kuzuia huo utawala wasije wakasambaza nyuklia. Lakini ni mambo ambayo si ya kweli hata kidogo. Ni mambo ya uongo, tena uongo, uongo mweupe naweza kusema hivyo. Kwa hiyo ni vile tu mtu anajiona yeye ni mkubwa, basi atafanyaje? Kwa sasa Irani wao wamesema iwapo, kumbuka wakati huo mazungumzo hayajafanyika kule Islamabad nchini Pakistan. Donald Trump ameposti kwenye ukurasa wake wa Truth Social kuwa tuna kazi nyingi, kuna muda mwingi wa kusafiri mpaka huko Pakistan, alafu tuna kazi nyingi za kufanya. Kwa hiyo amewakataza wajumbe wasiende, ambaye ni Steve Witkoff pamoja na Jared Kushner mkwe wake. Amewakataza kuwa wasiende Islamabad, wabaki nyumbani, lakini akasema hilo halimaanishi kuwa tunaingia kwenye vita. Ila amewakataza wasiende, akasema tumeacha milango wazi, kama Irani watataka mazungumzo basi wao watatupigia simu.
Nafikiri mnaelewa Donald Trump. Ndio maana tumekuwa tukichambua hapa na kuongea, lakini watu wengine sijajua kwa nini hawaelewagi, wanakuwa wapishi kweli. Hamna, Marekani yule lazima tamshughulikie Irani. Ashughulike vipi tena? Na unaambiwa uwezo wa Irani kwa sasa hivi umekuwa ni mkubwa kuliko wakati wa vita vilipokuwa vinaendelea. Na Irani wanajua vizuri sana. Marekani akikwambia tusimamishe vita, anaendelea kujipanga. Na wao wamejipanga mara 10 yake Marekani alivyojipanga. Kwa leo hii Irani wanasema tutalipua, yani hiyo huo mlango bahari wa Hormuz huo, hapo patakuwa patawaka moto hapo. Yani ndio inawezekana wakafunga mazima yani. Tabidi tena dunia ianze kujifunza upya, ijue namna ya kufanya. Yani kama Marekani ataendelea na hayo mambo anayoyaendelea, maana wao wameita uharamia wa majini, lakini pia hiyo kusema sijui kwenda kutegua mabomu, Irani wamekataa. Kwa ndugu zanguni, mmeambiwa na Donald Trump, vumilieni. Sijui tutavumilia mpaka wapi, tutavumilia mpaka lini? Labda ni ile mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka, lakini ni ujinga aliyouanzisha mwenyewe. Ndio maana nikakwambia Donald Trump anasema panahitajika dola za Kimarekani bilioni 2 kila siku kwa ajili ya kufungua mlango bahari wa Hormuz. Kwani mwanzo ulikuwa umefungwa na nani? Si ulikuwa uko huru? Hajiulizi kuhusiana na vitendo vyake vya kiharamia alivyovifanya kwenda kuanzisha vita na Iran, kwa sababu Iran wanatumia kila walichonacho. Ndio hiyo wanaita pressure point. Hii ni pressure point kwa Marekani kuwa bwana, ondoa meli zako hapa na mimi nitachaji. Mbona wao wanachaji? Kuna shida gani Iran akichaji? Muda wote alikuwa achaji, wameenda kumkorofisha. Nadhani unaelewa. Asanteni sana wana IBM Channel, nawashukuru.